Na ikitokea sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwamba kama inavyozungumzwa hivi sasa, majuzi tuliona baadhi ya vyama vya upinzani vikikumbushia kuhusiana na ishu ya katiba, lakini pia wiki iliyopita tukapata taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwamba CCM na yenyewe inaomba pia vyama vya upinzani vishirikiane navyo kwa ajili ya swala zima la katiba. Nini maoni yako? Turudi kwenye bunge la katiba? Turudi kwenye process ya kukusanya maoni upya, au tuanzie pale kwenye rasimu ya mzee Warioba? Hili unalizungumziaje?
Kwanza suala la kuwa na katiba mpya si suala la kwamba wala halikuhitaji tena mjadala wa hivyo, lakini it's good kwamba sasa hivi ni namna tu sasa tunachotofautiana pengine namna ya kuifikia. Na sisi tunaamini, mimi naamini kwamba mchakato wa katiba mpya kwa hali tulivyo sasa hivi ungeanza pia na kuwa na kuhakikisha kwamba tuna tume huru ya uchaguzi. Hilo la kwanza. Lakini labda tuache hilo, pengine tukipata wasaa pengine tulizungumze kwa nini tunasema hivyo. Lakini nije kwenye suala lako, tuanze wapi? Kwa maana ya kwamba tuanze pale tulipoishia, tuanze upya. Mimi nahisi kwamba mchakato ule tulikuwa tumefika pahala pazuri mpaka tunakusanya maoni ya watu, mpaka tume ya Warioba imekamilisha kazi yake iliyokuwa kisheria. Tatizo limetokea pengine ya tafsiri ya sheria, pengine tatizo limetokea katika kutafsiri malengo au kufikia hiyo katiba mpya. Nadhani tatizo lilitokea pale kuja na katiba pendekezo ambayo haikuwa na maridhiano ya kitaifa, kwa sababu tukumbuke kwamba wakati ule Ukawa walipotoka, ina maana ikabaki Chama cha Mapinduzi, niseme mimi peke yake, vilikuwemo na vyama vingine, lakini ukitizama chama ambacho pengine uwakilishi wao ulivyokuwa, utakuta kwamba na sijui ni sidhani kama vingine hata vilikuwa na hata na mbunge. Kwa hivyo tuseme walibaki Chama cha Mapinduzi peke yao na wakaendesha mchakato ule kwa kulingana na mtazamo wao, na ikaja katiba pendekezwa kwa mtazamo wao na malengo yao, kitu ambacho si sahihi kutumia katiba inayopendekezwa kusema tuendeleze mchakato. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwanzo hiyo niliyosema, mimi nilikuwemo kwenye mchakato mpaka ulipokamilishwa, mpaka nikatoka, na nina cheti cha Mheshimiwa Sita cha kwamba cha ushiriki wa bunge la katiba. Lakini sasa ukitizama kuna mambo mimi nadhani mawili matatu tuyazingatie sana kama Watanzania, kama taifa. Tuache siasa. Jambo la kwanza, hapa tulipofika, mimi nadhani kama taifa kwanza tujiulize, tunataka katiba mpya kwa sababu tu chama fulani kiwe na viti bungeni, chama fulani kiendelee kuwepo, au chama gani ndio kiendelee au kiingie madarakani? Mimi nadhani huo ni msimamo, ni mtazamo si sawa kama nchi. Mimi nadhani sasa hivi tumepata fursa hii, na fursa hii tulionayo ya amani, fursa ya kwamba tunaweza kumbe kama taifa kukaa tukazungumza wote kwa pamoja yetu bila kuzingatia itikadi zetu, bila kuzingatia hata imani zetu za kidini. Maana sasa hivi tunaweza kukaa watu wa madhehebu yote tukazungumza. Hichi kitu jamani ni kitu adimu sana. Sasa kama taifa, hii ni fursa muhimu, tukae tuitumie. Tuitumie si kwa siasa, tuitumie katika kutizama kama nchi tunahitaji kwenda wapi. Tutazame kwanza tulionayo kama Tanzania. Hii nchi ni tajiri sana, nchi ambayo yani ndio ninasema sheer size yake tu kilomita za mraba 947,000. Jamani, water bodies, yani si rahisi kwamba tuna kilomita za mraba 61,000 Tanzania za water bodies. Yeah. Tuna resources zote tunazohitaji. Tuna utulivu, tuna mshikamano. Lakini tunashindwaje leo tunakwenda kukopi watu wameanza juzi juzi?
Tunashindwaje kufika? Tutizame kwa mfano nchi kama Malaysia walikotoka. Walikuwa na racial tensions, walikuwa masikini tu kama sisi wakati tunapata uhuru. Leo wako wapi? Wale watu wako advance. Na uzuri advancement yao, tutizame kwamba hawa hawakutumia kama nchi kama ya Ulaya. Nchi za Ulaya wamechukua rasilimali kutoka kwetu huku, wamejengea nchi zao. Hawa wamejenga nchi zao, hawakutumia rasilimali ya kupora kwa mtu yoyote. Wamejipanga, wamejiweka vizuri, wametumia rasilimali yao, wakajua tunahitaji kitu gani. Hizi tension walizokuwa nazo za kikabila, za kidini walikuwa nazo, lakini waliweza kuzi overcome. Nakumbuka wengine labda kama Mahathir aliwahi kufukuzwa kwenye chama chake wenyewe kwa msimamo wake wa kwamba no, lazima Wamalei wawe na nguvu zaidi, watazamwe vizuri zaidi kuliko wengine. Lakini baadaye akawa ndo muunganishaji wa ile nchi. Ile nchi na watu wa makabila tofauti. Leo wako wapi? Wako mbali, wamefikia mbali sana ukilinganisha na sisi. Kwa nini? Na wengine na wengine na wengine. Na sisi kama nchi nadhani tunahitaji tujitathmini, wapi tunakosea. Inakuwaje leo kwa mfano unakuwa nchi kubwa kama hii Tanzania, resources zilizonazo, unakuwa kwa mfano na serikali za mitaa za Tanzania, halmashauri sijui na kitu gani yote yaliyoko, unaambiwa wanakusanya mapato chini ya trilioni 1, halmashauri zote za Tanzania, resources zote zilizoko chini ya halmashauri. Tuna tatizo la msingi. Inakuwaje kwa mfano tunashindwa kutumia hizi? Sasa mimi nadhani tujiulize tatizo liko wapi? Tumekuwa hodari wa kulaumiana. Kwa hivyo mimi nadhani jambo la msingi tunapokwenda kwenye katiba mpya, mimi nadhani kama Watanzania, hebu tuache kidogo kufikiria vyama kwamba unajua tukiwa na mfumo huu chama fulani kitafaidika. Ukiwa na tume nini huru ya uchaguzi labda ndio utakuwa maana yake unaondoa chama fulani, au maana yake chama fulani ndio kitakuwa na nguvu. Hayo sio mambo ya kufikiri sasa, kwa sababu tukipoteza fursa hii hatuwezi kuipata tena. Lakini jambo jingine la msingi ambalo ni jambo la kufikiria sana ni kwamba sisi baina ya 2014 na leo tunapozungumza uchaguzi wa tunapozungumza mchakato wa katiba mpya, Mungu ametupenda sana. Mungu ametuletea somo kipindi hichi cha miaka 6 sijui 7 iliyopita. Kuna kipindi hichi cha awamu ya 5. Tukizungumza mambo ya nchi lazima tuwe wa kweli. Kuna mambo mazuri ambayo yaliweza kupatikana, kuna mambo mabaya yaliyotokea ambayo ni mabaya sana kwa kweli. Sasa ni kama mimi nasema ni somo kwa taifa. Tujiulize kwamba haya mazuri yaliyopatikana yaliwezaje kufikiwa na yafikiwe kwa misingi ambayo ni sustainable. Turasimishe zile njia za kuweza kuyafikia mambo yale, kuwa na discipline, kuwa na bila kucompromise taasisi, yasitegemee mtu. Manake tunazungumza leo yalipatikana yale kwa sababu ya fulani. Hapo hilo ni tatizo kubwa zaidi, kwamba delivery zinafanyika kwa sababu fulani yupo hapo, manake una tatizo kubwa zaidi. Ni vizuri kusema kumbe hili liliwezekana ambalo halikuwezekana miaka mingi, lakini fulani alipokuja alitumia njia gani? Tuzirasimishe, tujenge mfumo wa kitaasisi wa kuyafikia yale yale mazuri bila kucompromise, bila kutegemea kwamba akiwepo fulani. Lakini kuna mabaya pia yaliyotokea ambayo ni mabaya sana, kwamba unafika pahala kwamba kwa sababu fulani yupo, kila mtu, hakuna hujui aliyokuwa wa chama hicho, hujui, humjui mstaafu, humjui mwenye nguvu, taasisi zote. Nchi ambayo unafika pahala Controller and Auditor General kwa mfano unamuondoa kwenye ofisi ukijua ni kinyume na katiba. Haiwezekani ukawa nchi ya namna hiyo, mbali ya mengine na mengine. Sasa hii miaka 6 Mungu tumetoka kwenye mchakato wa katiba. Kama Mungu asema ngojeni niwaeke darasani muone. Sasa tutumie haya mafunzo tuliyopata, tutengeneze mfumo ambayo tutaweza kuyapata mazuri, tutaweza kuondokana na mabaya bila ya kutegemea mtu, tukajenga mifumo ya kitaasisi ya kuendesha nchi. Kwa hivyo hayo ni ya msingi sana, na kwa sababu hiyo Ndio maana nasema hatuwezi kuanza na katiba ile iliyopendekezwa. Kwanza kwa sababu hiyo. Lakini sababu nyingine kubwa ya msingi ni kwamba katiba ni zao la watu. Katiba ile inayopendekezwa kusema kweli haikuzingatia, kuna mapungufu mengi. Lakini na jambo jingine la msingi la tatu ni kwamba moja katika tatizo kubwa tulilonalo la kikatiba katika nchi yetu ni suala la muungano. Tunahitaji kurekebisha muungano wetu uwe sustainable, usitegemee chama fulani kuweko madarakani. Mfumo wa serikali mbili kwa mfano, mimi naamini kama leo CCM itaondoka, it's going to collapse. Sio sustainable, hauwezi kuhimili mabadiliko ya kisiasa, na ndio maana inatumika nguvu kubwa. Ndio maana inatumika hii dogma ya kwamba manake hawa wakiwepo hawa watakuja kuhatarisha muungano. Si kwamba anahatarisha, ni kwa sababu tumejenga mfumo ambao hauhimili mabadiliko ya kisiasa. Sasa unakuwaje na mfumo wa kuendesha nchi ambao unategemea awepo fulani tu? Kuna tatizo kubwa, na tushukuru kwamba halikutokea tatizo likaja sasa hivi bado tunao. Ni vizuri nadhani tutumie fursa hii kuweza kufanya marekebisho, tuone yale makosa na tuweze kuyarekebisha.